إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zote njema na kumshukuru na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe, hakika yote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule ambaye yote atakayepotoka basi hapana yoyote ambaye ataweza kumuongoza isipokuwa Allah. Na kumshuhudia Allah kwamba hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni kigezo chetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwongozo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa, na mistari aya tatu ambazo zote zinahusiana na takwa. Kama tulivyosema, tuendelea kusema, tuendelea kunasihi na kuomba kwamba aya hizi tatu kila mmoja wetu azijue, azifahamu, azihifadhi na azifanyie kazi. Nikitafsiri moja katika aya hizo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mwaamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'mala bima amarakum Allah wa an tajtanibu fima nahakum fi adh-dhahiri wal batin. Takwa yenyewe kwamba kujitahidi sana katika kufanya ambayo Allah amekuamrisheni na kujitahidi sana kuwafanya au kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamisheni, amekukatazeni, basi vile vile kujitahidi kuyaepuka hayo. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyokuwa ya sawa, maneno ambayo yanalenga katika aya na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqulu qawlan sadida yaghfiru Allahu dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hivyo basi atakusameheni dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yoyote ambaye atamtii Allah basi na mtume wake, basi huyo ndiye aliyofanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Kama walivyosema, mafanikio ya dunia ni muaqqat, ni temporary, imma an tufariqaha au tufariquka, imma iko siku utaacha katika majumba mazuri na watu wazuri na mali, utaacha kwa kufa, au tufariquk, au yanaweza hizo neema zote zikakuondokea wewe, yani kabla kufa kwako, siha au mali au chochote kile kizuri kikuondokea na ikawa kama ni mtihani kwako.
Kwa hiyo mafanikio yaliokuwa ya kweli kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Yule yote ambaye ataepushwa na moto akaingizwa katika pepo, basi huyo ndiye anafanikiwa mafanikio ya kweli kweli. Waman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, na hajakuwa maisha dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya. Hamna starehe yote, awe mtu atakapokuwa, awe kasoma tuliosoma elimu ya dunia awe nini, awe ana mali tuko nazo, au ana cheo tuko nacho, basi ukitizama kwa undani na kuchunguza, awe milionea, wa nyakati ambazo anafurahi, nyakati ambazo atakuwa na raha ni kidogo sana, kidogo sana. Unaweza kupita mtu siku nzima akawa kwenye stress, au masiku au miezi. Kwa hiyo mtu jitahidi sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu sana, almustahil mustahil muslim an yadkhula aljanna biduni sabr ba'da tauhid. Ni haiwezekani kwa Muislamu yote aweze kuingia peponi bila kuwa na subira baada ya tauhid, baada ya kukubali kwamba Allah hana mshirika, na baada ya kukubali kwamba Allah ni peke yake, na baada ya kukubali ndani ya moyo wake na kwa mdomo wake na kwa vitendo vyake. Kwa hiyo sabr ni kitu muhimu sana, na sabr anwa wa hiya arba'at anwa au arba'at anwa. Sabr ziko aina nne. As-sabr ala al-ibtila, was-sabr عن المعصية، والصبر على الطاعة، والصبر على أذى الناس. Mtu kusubiri ala al-ibtila na mitihani ambayo yanamkuta. Hamna yeyote katika sisi na kwa wengineo kwamba hawezi kupata mitihani, haiwezekani. Kila mmoja katika sisi hapa ana mitihani yake, ima ya siha, ima ya mali, ima ya watoto, ima ya wake, ima ya kazi, ima ya biashara. Lakini kila mmoja katika sisi, kama Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, na hapa na hakikisha nyote wote umekuwa tukupeni mitihani katika mali zenu na katika nafsi zenu, ili mtu aweze kupata maradhi yeye au mke wake au watoto wake au ndugu zake au wazee wake, na aina mbalimbali mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara asema, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin. Na hapa nahakikisha tutakupeni katika mitihani ya kuwa na hofu, hofu katika maisha, hofu ya watoto wako, hofu ya biashara zako, au hofu ya kazi zako. Bishay'in min al-khawf, baadhi ya hofu mbalimbali. Bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin. Na kuwa na njaa. Wengine anaweza kukaa asubuhi, mlo asubuhi, mchana wala usiku asipate, au fakiri, au ikapita masiku. Wa naqsi min al-amwali, na kasoro za mali, mali mtu haitoshi kukimu maisha yake na watoto wake au na wazee wake au na mke wake. Ni moja katika mitihani mikubwa sana. Wal anfusi, na watu ambao wanategemea, ima mtu wazee wake au ima mtu watoto wake au yote katika kazi zake akafariki. Wal anfusi wabashir sabirin, lakini wape bishara njema wale ambao watasubiri katika mitihani kama hii. Wape bishara njema. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale ambao watafikwa na misiba ya kufiwa na watu wao, watoto wao au matatizo yote dunia, qalu inna lillahi, hakika sisi ni waja Allah, wa inna ilayhi rajiun, na kwako wewe tutarejea. Bil mauti wal ba'th wal hisab, ndarejea kwake mtu kufa halafu akafufuliwa, halafu akahesabiwa mema yake na mabaya yake. Waman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Na katika nyingine katika sura al-Mu'minun anasema waman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani yao Ya mema itakuwa nzito, hao ndio watakuwa na maisha ya kuridhia, wataridhika na kila kitu tupata katika pepo. Na wale ambao thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, wale ambao wajitahidi kusubiri na mitihani na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio watakaofaulu na kuingia katika pepo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Mitihani ya dunia mingi sana. Katika hadithi sahihi ya Muslim, Anas bin Malik anasema ma asaba musliman min nasab wala wasab wala hammi wala huzni wala ghammi illa kaffara Allah biha khatayahu, haitomfika mtu yote, haitomsibu Muislamu yoyote shida na tabu za maisha au shida yoyote ile, shida ina wala wasabi wala maradhi yenye kuendelea. Mtu anaweza kuumwa mwaka mzima au miaka 2 au miaka 20 au miaka 40, kama alivyoumwa Ayub. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Wa aina Ayuba alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi amenifika maradhi udhia wa anta arhamur rahimin, bas wewe ni mwingi wa rahma, rehemu. Baada ya miaka na miaka, inasemekana miaka 40, tofautiana maulama 30 na kitu, wengine wakasema zaidi ya 40. Maradhi makubwa sana alipata, hata kuinuka kitandani alikuwa hawezi. Fakashafna anhu ma bihi min dhurr, basi tukamwondoshea maradhi yake alikuwa nayo, tukamwondoshea maradhi, atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahu, tukampa yale yote ambayo akakosa, watoto wake kufa na mali alizopoteza. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumlipa hapa hapa, na hivyo hivyo ndipo atalipa waumini. Maradhi yote mtu anofika nayo, au Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ja'ala Allahu da'in illa kaza, ya ibadallah tadawa, enyi waja Allah, tafuteni dawa. Ma ja'ala Allahu daa illa ja'ala bihi dawa, Allah hajajalia maradhi yoyote yoyote itakapokuwa isipokuwa Allah anatafuta tiba yake yoyote. Kwa sende mtu akafanya ushirikina akasema maradhi haya au mateso haya nimerogwa au sina bahati, haiwezekani. Na ni wengi waliokuwa, au kaenda kwenye makaburi kuomba maiti, au mtu akaenda kwenye mizimu, au akaenda kwenye mipango, au akaanza kunywa pombe. Mmoja katika masahaba aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, katika pombe kuna dawa? Akasema ma ja'ala Allahu dawa fima harrama alayhi au kama qala, Allah hajajalia dawa katika mambo ambayo Allah ameharamisha. Ama dawa hiyo, mtu asidhanie kwamba akiwa na stress, akiwa na matatizo, dawa yake labda akacheze kamari au anywe pombe. Katika hadithi nyingine anasema ndani fi al-khamr da'un wa laysa dawa, kama qala, katika pombe kuna maradhi na sio kuna dawa. Tuingia kwenye stress na tafrani mbalimbali, basi wanaona bora kwenye pombe wacheze kamari, watafute wanawake. Aidha Qarni anasema katika kitabu chake wala tahzan, wala husurike, anasema mtu yoyote yule ambaye ataingia kwenye haramu na mitihani alikuwa nayo, basi zada lahu marad, atamzidisha Allah maradhi walhamu walgham, na misononeko ambayo alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inaendelea katika Anas bin Malik anasema wala wasabi wala hamu wala stress alizokuwa nazo mtu katika jambo ambalo hajalipata, anataka kadhi hajapata, mtoto wake kusoma hawezi kusomesha, anataka nyumba kujistiri hana, anataka usafiri hana, inamtia stress kupita kiasi. Na kuondosha hii ni bidhikrillah. Bidhikrillah tatma'innu alqulub, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Ni katika kuondosha stress, basi mdhukuru sana Allah subhanahu. Tatma'innu alqulub, nyoyo zinaburudika, zinapata utulivu. Hamna kitu baada ya mitihani mtu alikuwa nayo kama kupata utulivu, wakati vile vile mitihani alikuwa nayo inaendelea, lakini at least anapata utulivu. Kwa hiyo wasabi wala huzn wala huzuni, Chochote ambacho kitu kimtokezea kikamtia huzuni, wala ghami wala dhiki za roho, stress kwa nazo, matatizo yashamfika, kapoteza kazi, kapoteza mali kwenye biashara, kafa mtoto wake, kafa mke wake, kama ghamu inamtia stress leo, hata shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha khatayahu, hata ule mwiba kuchoma isipokuwa Allah mtu atamsamehe. Kwa hiyo madhara yote au maradhi yote au shida yote anopata, ajue Allah subhanahu wa ta'ala anampa mitihani ile ili aweze kumsamehe dhambi zake, maa tauba, zikiendana na tauba. Kuna mukaffarati 9, mambo ambayo yanafuta dhambi ziko 9. Hatuwezi kuzungumza leo, tutazungumza siku nyingine inshallah, lakini zote lazima ziambatane na toba, lazima. Kwa maana gani? Kwa maana hizi zote Allah anasamehe umra ila umra wa juma ila juma na mengineyo, basi anakusamehe dhambi, lakini dhambi kubwa yote ambayo imetajwa na Qur'an au kwa Mtume au kisheria lazima iambatane na toba, ambapo kwanza kujuta, halafu iqla' min al-ma'siya, uache maasi yale, baada na khula maasi al-azm, na kuazimia kurudia tena, na katika kama dhuluma za watu basi urejeshe. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, as-sabru sabru sabr, mtu kusubiri kusubiri kusubiri, was-sabru ala taa, mtu kusubiri katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu hapa, kila mtu ana kazi zake, kila mtu ana biashara zake, lakini umeacha kila kitu, umekuja hapa kusali, kusikiza mawaidha, kwa sababu kufuata amri ya Allah. Unajitahidi kutokosa sala za jamaa, qablia, baadia, witri, dhuha na nyinginezo. Mtu ajitahidi sana kusubiri. Mwanzo amali yote ambayo hujazoea inakuwa ngumu, lakini ukishakuizoea basi huwezi tena kuiacha. Lakini katika mudarabatu nafsi, mudabara ile nafsi yako uizoeshe, uifanyie mazoezi. Ushazoea kusoma Qur'ani kila siku, huwezi kuacha. Ushazoea kusoma jamaa, huwezi kuacha. Ushazoea kutoa sadaka na uwezo unao, huwezi kuacha. Kwa hiyo Allah, lakini inataka subira, inataka utaratibu, inataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe. Katika moja ya tafsiri ya la haula wala quwwata billah, hapana uwezo wala nguvu isipokuwa Allah. Nasema la haula wala quwwata illa billah, la haula, hapana uwezo wote wa mtu kufanya mema, wala quwwata, wala nguvu hapa vile vile kujiepusha na maasi isipokuwa Allah amwafikishe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aina ya pili ya taa. Aina mbili zingine tutakuja kuzieleza baada ya darsa istiraha. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وادعوه إنه هو البر الكريم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين أفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وأصحابه الذين نشروا ميراث النبوة والهداية والدعوة في مشارق الأرض ومغاربها. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kuwa na sabr na mtume wake. Sabr nyingine ni sabr ala al-maasi, mtu kusubiri kutokufanya maasi. Inna nafsa la amaratu bisu, hakika nafsi, Allah hajasema amira kwamba yenye kuamrisha tu, imetumika sigha mubalagha al-amara, kwamba kila mara inaamrisha kufanya maasi, kama sikulewa au kuzini au kusengenya au kufanya uadui au kufanya hasama au chochote, inakuamrisha. Sasa ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba dua sana, kuimiliki nafsi yako, kuogopa kama kesho utasimamishwa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah kesho baada ya kufa, akaweza kucontrol nafsi yake katika maasi na katika matamanio ya nafsi yake, fa inna jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ndio itakuwa makazi yake. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na aturuzuku pepo. Na mtu yote asikia pepo au moto akasema mara tatu, akasema Allah anakuomba pepo, Au Allah anakuepusha na moto, basi na pepo inaomba Allah kwamba uingie, na moto vile vile inaomba Allah akuepushe nao. So kila mara tunasikia kuhusu kutajwa moto au kutajwa pepo, basi Allah subhanahu wa ta'ala aseme mara tatu ili akuepushe nao. Katika kwa mtu kuepukana na maasi ni muhimu sana kutenga watu ambao wanaweza kutia katika maasi, sio huyu mlevi au mzinifu au huyu mwizi au huyu kazi yake hana mazungumzo ya maana isipokuwa kusema watu na kufanya wali watu na kuza, basi jaribu sana kuwatenga. Hatusemi usikae nao kwa nyumba moja, ili unaweza kukaa nao katika njia za kuwanasihi na kuwalingania, lakini asiwe mtu close friend wake. Almaru ala dini khalilihi, mtu anafata mwenendo wa mtu wake wa karibu mara nyingi sana, kwa sababu nafsi aliyosema ni amara. Kana watu wazuri kama Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Kahf, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, isubirishe nafsi yako katika watu ambao naomba Allah usiku na mchana, yani asubuhi, usiku na mchana, kwa maana baada ya kutafuta riziki zao au namna kutafuta riziki zao au kazi yao, hawatafuti ushirikina wala kudhulumu wala kuiba, na vile vile katika ibada zao wajitahidi kwenda msikitini, wajitahidi kusoma Qur'an. Hawa ndio watu mtu wa kuwa nao muda wake mrefu, na sio watu ambao wanapoteza muda. Mazingira walikuwa nayo hapa, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una, kwamba tafuta mazingira kwa bilghadati wal ashi yuriduna wajha, wa ambao wanataka radhi Allah, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala usikengeuke macho yako kwamba usitizame wala usiwe nao wale ambao wanataka mapambo dunia, wanataka maasi, wanataka ukubwa dunia, wanataka zile dunia kwa njia ambazo si Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ameamrisha. Kwa hiyo katika dini ni taa, upande mmoja ni kumtii Allah, na vile ni ijtinabu maasi, vile vile kujiepusha na maasi. Hizi lazima ziende sambamba. Mtu yote anafanya ibada nyingi, lakini ana maasi ya kuendelea, sio kama alikosea. Man minna la yukhti, hapana mtu yote asokosea. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'ina tawwabun, kila binadamu ni kukosea sana, lakini bora ni kukosea ni kufanya toba. Lakini ikiwa mtu kwa tabia yake ana kimada, lakini anasali, anafunga, ana umra, au anaiba au kazi kula riba au yote katika maasi makubwa. Imam al-Ghazali anasema haulai maghrurin min al-ubad, hawa wanajitanganya katika kufanya ibada zao au katika waja. Lazima mtu ajitahidi sana kujiepusha na maasi na ajitahidi sana kufanya mema. Ya mwisho katika aina za sabr, baada ya sabr katika ibtilaa, mtu kusubiri na mitihani, kusubiri kufanya mema, kusubiri kujiepusha na maasi kwa kila njia, na vile vile as-sabr ala adha nas, kusubiri na maudhi ya watu. Unaendelea kuja msikitini hata watu wakuudhi, wewe hujii mtu, unamjia Allah subhanahu wa ta'ala. Unaendelea kusoma na kusomesha pasina kujali maudhi ya watu. Ibn Abdul Mubarak, mmoja katika salafu salih, anasema an tukhalita an-nas wa tasbir ala adhahum khairun min an la tukhalitahum, kuchanganyika na watu katika mambo ya kheri, alafu ukasubiri, ukawa na subira na maudhi yao ni bora kuliko kujitenga ukasema mimi basi nitasali, nitafunga, sitoshiriki katika vikao vya darasa, sitoshiriki katika kusomesha, sitoshiriki katika kutoa sadaka, sitoshiriki katika mambo yote ya kheri, kwa sababu kuna mtu mmoja na wawili watatu huwa ananikera. Khalid bin Walid alikuwa ni amiri katika kuikomboa Masjid al-Aqsa. Umar bin Khattab akatoa amri kwamba Khalid bin Walid kuanzia sasa hivi sio amiri, bila sababu, hajui, haijulikani. Akamwambia ametoa amri amiri usiwe tena amiri, kutoka Umar Khattab ambaye ni amiri al-mu'minin kwenda kwa amiri wa vita. Baada ile kushamiri akaonekana anapigana kwa nguvu zote zote zote. Basi akamuuliza baadhi ya masahaba, mbona unapigana kwa nguvu zote zote? Akasema, inni uridu an aftaha Masjid Aqsa lillahi wa laysa li Umar bin Khattab, mimi nataka kuikomboa Masjid Aqsa ambayo iko chini sasa hivi ya Wayahudi laanatullahu alayhim, Kwa sababu ya kupata radhi za Allah na sio kwa sababu Umar bin Khattab kaliishi katika umiri. Kwa nitazidi kupambana katika dini. Kwa hiyo mtu yote ambaye atarudi nyuma kwenye dini kwa sababu ya maudhi ya watu atakuwa hafanyi lillahi. Lazima mtu asubiri ili apate pepo. Hapana sahaba wala alim wala katika fiqh walikuwa hawajapata misiba mikubwa ambayo tutakuja kuelezea mifano hiyo katika hutuba zijazo, ambazo sasa hivi hatukuwa na time hiyo. Kwa hiyo mtu lazima ili katika dini, katika jamii, katika mambo khairi asubiri na maadhi. Waja'alna ba'dakum li ba'd fitna atasbirun, tumejalia baadhi yenu kwa wengine ni mtihani. Je, mtasubiri? Ikiwa ni mke wako, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni jamaa zako, ikiwa marafiki zako, ikiwa watu ambao unafanya kazi nao kwenye dawa na katika mambo ya khairati yote. Namalizia hotuba hii kukumbusha kwamba mustahil dukhuli janna bighairi sabr au biduni sabr, haiwezekani mtu kuingia peponi bila ya kuwa na hizi sifa za kusubiri, ama sabr ala ibtila, kusubiri na mtihani, sabr ala taati llah, kusubiri katika kumtii Allah, sabr ala maasiya, kusubiri mtu kutokufanya maasi, na sabr ala adha nnas, na kusubiri na maudhi ya watu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا أفرغ علينا الصبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا الصبر وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك الصحة والعفة ورضا القلب، ونعوذ بك من المرض والفقر وجميع المعصية. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم انصر إخواننا في فلسطين عامة، وفي غزة خاصة، وفي لبنان وإيران وإيراق وفلسطين وأفغانستان وكشمير وفي كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم أطعم جائعهم واسق عاطشهم واصبر على بلائهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم واصلح أبناءهم واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم يسر لنا كل عسير، تيسير العسير منك اليسير. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، واعف مبتلانا، واصلح أبناءنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وقوموا لصلاتكم.